Moalin hana experience na soka la Afrika. Moalin ana experience na mpira wa Tanzania. Yanga imeshavuka kutafuta experience ya soka la Tanzania. Yanga inahitaji mtu ambaye ana experience na soka la Afrika. Moalin ni specialist kwenye soka la vijana, lakini ana leseni ya kufundisha timu kubwa, na ndio maana Azam walimtoa timu za vijana wakampeleka timu kubwa. Baada ya kufika sehemu wakashindwana, matokeo yakawa hayajawa mazuri, akawa akamtoa, akaenda zake KMC. KMC akakaa msimu uliopita na msimu huu ambao tunazungumza hapa. Maanake ni mwalimu ambaye nafasi ya tano akiwa na KMC.
Na msimu uliopita maana alimaliza nafasi ya 5. Almanusura mkamate Coast.
Maanake ni mwalimu ambaye kwa level yake na level ya Young Africans ni vitu viwili tofauti. Huyu sio mwalimu ambaye ameshafundisha vilabu vingi tofauti nje ya bara la Afrika, nje ya mipaka ya Tanzania. Hata huko kwao Ethiopia hakuwahi kufundisha timu kubwa. Ni mwalimu ambaye ni timu za vijana tu. Sasa mwalimu wa aina hiyo kumpa timu kama Young Africans, manake ni risk unachukua, kwamba ni kama bomu unatega, linaweza likapasuka ama lisipasuke. Lisipopasuka basi, likipasuka pia basi. Yaani manake unacheza karata fulani hivi, ni kama kamari unacheza, kwamba nikifanikiwa basi, nisipofanikiwa pia basi. Kwa Young Africans sasa hivi haipaswi kuwa kuhitaji kocha kama Moalin kwenye kikosi. Inahitaji kuwa na kocha ambaye ana experience kubwa na mpira wa Tanzania, wa Afrika, ana uwezo wa kufundisha wachezaji wakubwa. Kwa sababu Yanga leo hata inakwenda kusajili, main target ya wachezaji ambao wanaibeba timu sio wachezaji ambao itaenda kuwachukua Geita, sio wachezaji ambao itaenda kuwachukua KMC. Main target ya Yanga kwa wachezaji ambao wanatakiwa kuibeba timu ni wachezaji wa kimataifa ambao ili uweze kuwa kochi vizuri ni lazima upate kocha ambaye ana experience na mpira wa Afrika na anajua namna ya kudili na wachezaji wa Kiafrika, kitu ambacho kwa Moalin bado anahitaji zaidi muda kuendelea kufundisha timu hizi za kawaida na kuendelea kuonesha uwezo wake, unless kama Yanga wanamchukua kwenda kuwa kocha msaidizi.